Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku Rais William Ruto akijiandaa kuanza ziara ya siku kadha wa kadha eneo la Mlima Kenya, sasa mzozo umeendelea kuibuka ndani ya serikali na pia upande wa upinzani, ambapo sasa yule ambaye ni mbunge wa Kapsaret, namzungumzia Mheshimiwa Oscar Sudi, ameweza kumuonya Rigathi Gachagua akisema kwamba hawahitaji idhini yake ili waweze kuzuru eneo la Mlima Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua na wandani wake wameweza kumtishia Rais William Ruto anapojiandaa kuweza kuzuru eneo la Mlima Kenya, na ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameweza kuzuru ama kutembea eneo la Mlima Kenya kuweza kufanya maandalizi ya Rais William Ruto kuanza ziara yake ya siku kadhaa katika eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, Oscar Sudi ameweza kujitokeza na kuweza kumuonya Rigathi Gachagua akisema kwamba wao kama serikali ya Kenya Kwanza hawahitaji idhini ya Rigathi Gachagua ili kuweza kutembea eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Riggy G ameweza kutupilia mbali ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba Ruto alitembea eneo la Mlima Kenya akiwadanganya kuweza kutumia Biblia, lakini mwisho wa siku alishindwa kuweza kutimiza ahadi zake ambazo alitoa kwa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba hii itakuwa ni ziara ya kwanza kwa Rais William Ruto kuweza kutembea eneo la Mlima Kenya tangia alipoondolewa mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto akawa na mtihani mgumu sana wakati ambapo atakuwa anatembea eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, viongozi wa Kenya Kwanza wanasema kwamba Ruto ako na uwezo mkubwa na anaweza tembea maeneo yote hapa nchini Kenya, kwani taifa la Kenya ni taifa ambalo liko na umoja, na kwani Rigathi Gachagua aliweza kung'olewa mamlakani kwa sababu alikuwa anaeneza ukabila. Hata hivyo, wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba pia Rigathi Gachagua ako na msimamo wake. Kwa hivyo Ruto anafaa kuweza kutimiza miradi yake ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, unaona kwamba je, Ruto ataweza kupokelewa vyema eneo la Mlima Kenya ikizingatiwa kwamba aliweza kuchangia pakubwa Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani, na pia alikuwa miongoni mwa viongozi ambao inadaiwa kwamba waliweza kuchangia pakubwa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuweza kung'olewa mamlakani na kuweza kuchangia mambo mengi tu. Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.